Naomba tutengeneze V. Naomba tutengeneze V. Wengine tusogee kule. Naomba tutengeneze V ili tupate picha nzuri. Mkurugenzi wa kiwanda, naomba tusogee hapa. Na kule tuna nafasi moja upande wa pili, naomba tutengeneze V. Mkuu wa mkoa tunaomba uende upande wa pili, ule upande wa pili. Mwenyekiti wa CCM uonekane vizuri. Usikae nyuma, kaa kwenye mstari mmoja. Naomba baada ya picha ya kwanza nitaomba atabaki katibu mkuu na Mheshimiwa naibu waziri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa ninamwomba Mheshimiwa Exaud Kigahe, naibu waziri, akuongoze kusogeza kitambaa pazia kulia na kushoto, ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa kiwanda hiki. Kwa heshima na taadhima, naomba Mheshimiwa naibu waziri tumuongoze Mheshimiwa Rais. Wanasogeza kitambaa taratibu, makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Kiwanda cha kuchambua pamba na kutengeneza mabomba ya maji cha Moli Oil Mills Company Limited kimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 16 mwezi wa 6 2025. Naomba makofi mengi tena. Naomba sasa abaki mmiliki wa kiwanda na Mheshimiwa Rais. Mmiliki wa kiwanda na Mheshimiwa Rais.
Waongeze mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa. Mwenyekiti
Baada hapo nitaomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mkuu wa mkoa tusogee. Mbunge huko, usitoke mwenyekiti, usitoke mwenye kiwanda. Naomba Mheshimiwa mbunge kaa straight, kaa straight tupate picha nzuri. Kaa straight. Asante. Naomba katibu mkuu wa chama, naibu waziri tafadhali. Mkuu wa mkoa usitoke, usitoke mkuu wa mkoa. Asante. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunaomba uelekee kwenye eneo ambalo upo utepe kwa ajili ya kukata kama ikiwa ni ishara. Naomba kama ambavyo tulijipanga wakati huo. Mheshimiwa Rais, nitahesabu kuanzia juu kwenda chini. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Asante Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunaomba ukitembelee kiwanda hiki kuanzia eneo la uzalishaji wa mabomba na uchakataji wa pamba. Naomba tuende watu wachache, wengine tuendelee kubaki tumetulia katika maeneo ambayo tupo hivi sasa. Asante sana, tuendelee na utulivu wananchi. Baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza kutembelea atakuja kutusalimia. Asante sana.